Utekaji na uvunjifu wa haki za binadamu, kuna mambo mawili ambayo lazima yafanyike. Nilisema jambo la kwanza ni uimara wa vyombo vya dola na maslahi ya askari wake. Nilisemaje uimara wa vyombo vya dola? Nilizungumza hivi, nilisema hivi, haileti sense kuona watu wanatekwa. Kwa mujibu wa orodha ya TLS, almost watu 93 kama nilivyotoa, walikuwa 83, lakini nimepata orodha mpya ni watu 93 TLS ambao wametekwa, wengine wamepatikana, wengine hawajapatikana, wengine wameonekana wamekufa, wamepatikana wamekufa. Lakini tu kuweka msisitizo, kwa mfano ripoti ya polisi ya mkoa wa Tanga, kamanda wa polisi wa mkoa wa Tanga alisema kwamba maiti za watu wanne zimeokotwa. Miili ya watu wanne imeokotwa jana kule Tanga, eneo la Handeni. Mmoja ametambuliwa kuwa mwanamke ambaye jina lake anaitwa Fatuma Athumani wa miaka 24, na wengine wawili wameokotwa wametupwa polini, na mmoja ametambuliwa kwa jina la Bernard Masaka. Kwa hiyo watu wanne, miili ya watu wanne wameokotwa wametupwa kule Handeni. Hii ina maana kwamba matukio haya bado yanaendelea na ni muhimu sana. Bahati nzuri jeshi letu la polisi wametoa hiyo taarifa na nimeiona mimi mwenyewe ikitolewa na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Tanga kwamba matukio haya yametokea kwenye wilaya ya Handeni. Watu wanne, miili imeokotwa, wamekufa, wametupwa, na wengine wametambuliwa, wengine hawajatambuliwa mpaka leo. Sasa kwenye jambo langu la kwanza nikasema niendelee na kuimarisha ushauri wangu niliousema, alafu haukutafasika sawa sawa ukasababisha kufungwa kwa kanisa. Nilisema hivi, haiwezekani kwa wakati wowote matukio haya yaendelee kufanyika na pasiwe na taarifa kabisa za uhakika. Nikasema ili kukomesha matukio yote katika nchi yetu ya uvunjifu wa haki za binadamu na haya ya utekaji na mambo mengine, ninashauri mambo yafuatayo. Jambo la kwanza nikashauri kwamba ni muhimu sana wakuu wa vyombo vya dola wawe na uimara. Uimara niliosema ni huu, nilisema kwenye vyombo vyetu vya dola, kwa mfano tuna jeshi la wananchi TPDF, tuna jeshi la polisi, tuna jeshi la magereza, tuna uhamiaji, tuna idara ya usalama wa taifa. Nikasema kwamba hawa ndio wenye dhamana ya kutulindia taifa letu. Tunatakiwa tuwalinde kwanza wao ili na wao waweze kutulindia taifa letu. Mambo mengi ambayo watu wanaongea kuhusu taifa letu wanaongea by product, results of the problem, they are not really the problem. Kila tatizo unaloliona katika nchi yetu ni matokeo ya tatizo. You see, sometimes you talk of a problem, you think is a problem, but actually is a result of the problem. Mimi na address tatizo hasa ambalo linaweza kumaliza matatizo yote. Mfano nikasema ili nchi iwe imara, tunahitaji wakuu wa vyombo vya dola na wasaidizi wao wote walindwe, ili na wao wawe na uwezo wa kutulindia nchi yetu. Narudia tena, ili kukomesha mambo haya ya uvunjifu wa haki za binadamu, utekaji na mambo mengine yanayofanana na haya, ni muhimu wakuu wa vyombo vya dola walindwe, ili na wao wawe na ujasiri wa kutulindia nchi yetu bila kupata matatizo kutoka kwa mabosi wao wa kisiasa wakiwa wanalinda nchi yetu. Nitoe mfano mzuri kama nilivyotoa wakati ule, nikasema kwamba kwa mfano mkuu wa jeshi la wananchi ni mteule wa rais na wengine walio chini yake kusema kweli wanapatikana kwa influence ya rais mwenyewe wa nchi. Nikizungumza rais, nataka nieleweke, naongea taasisi ya rais. Haya mashauri yatakuwepo leo na kesho, rijimu hii ikipita ikaja nyingine, mashauri ni yale yale yanashauri taasisi ya rais. Bahati mbaya sana kuna watu ambao wako they are narrow minded, ambao wenyewe ukishauri kuhusu taasisi ya rais wanakimbilia kwa jina la rais. Hawa jeshi la wananchi, mkuu wa jeshi la wananchi CDF pamoja na walio chini yake wanapatikana kwa influence ya rais, wanateuliwa na rais. Mkuu wa jeshi la polisi na wengi walio chini yake wanapatikana kwa uteuzi wa rais. Mkuu wa jeshi la magereza na wengi walio chini yake, wote hawa ni wateule wa mheshimiwa rais. Uhamiaji na wote walio chini yake Mkuu wa jeshi la uhamiaji mteule wa rais na walio chini yake, idara ya usalama wa taifa kwa maana ya mkurugenzi mkuu na wote walio chini yake watatu wanne, na wenyewe wanapatikana kwa influence ya Mheshimiwa Rais. Nikasema kwamba sisi ni wanasiasa, ni muhimu sana vyombo vya dola kuviweka mbali na siasa, muhimu sana, kwa sababu lengo kubwa la mwanasiasa ni kushinda uchaguzi. Mwanasiasa anaweza kutumia chochote kile ili ashinde uchaguzi. Watu wanasema to a politician anything that gives you victory is a tool for your victory. Na wakati mwingine wanasiasa huwa wanaangukia kwenye vyombo vitu ambavyo si vizuri. Kwa hiyo nikashauri la kwanza, hawa wanaweza kutulindia nchi yetu. Kwa namna gani? Kwa mfano kama nilivyosema, ikiwa ikatokea mwanasiasa fulani au mfano mwanasiasa fulani ana interest na haya mambo, alafu hawa wakuu wa vyombo ni wateule wa huyo mwanasiasa, hawa wakuu wa vyombo hawawezi wakazungumza. Wakizungumza watapoteza kazi zao. Mtu anaweza kuniambia Gwajima, ina maana waache kuzungumza, waache kufanya kazi zao kwa hapana, binadamu ni binadamu. Wanadamu wote tumeumbwa na uoga wa aina fulani. Pamoja na kwamba ni wazalendo, yes, lakini kama tungeamua kufanya kwamba wakatulindia nchi yetu na sisi tukawalinda. Kuwalinda kwa namna gani? Kwanza nikasema kwamba kuwalinda ni muhimu kwa sababu aliyewachagua ni taasisi ya rais, na taasisi ya rais hii wanaweza kuondolewa na rais tena. Mtu anaweza kushauri jambo zuri la kuilinda nchi, kulinda maslahi ya nchi, kulinda rasilimali za nchi, kulinda watu wake, lakini ikiwa ikatokea kwamba huyo aliyewachagua na maslahi na mambo fulani fulani ya kisiasa, wakishauri wataondolewa, watapoteza kabisa nafasi zao. Kumbuka wana familia, wana maisha yao. Kwa miaka yote wamehangaika kufanya hii kazi, wana familia. Kwa hiyo kwa vyovyote vile mwanadamu ameumbwa na woga, ataogopa na atarudi nyuma. Kwa hiyo kuna maslahi fulani ya nchi yetu yatapotea kwa sababu huyu mtu ameogopa. Lakini tukiamua kuwalinda tukasema, nilishauri, ndio narudia tena, inahisi watu hawakunielewa, nikashauri kwamba kwa mfano tukaamua kusema mkuu wa jeshi la wananchi, mkuu wa jeshi la polisi, mkuu wa jeshi la magereza, uhamiaji, idara ya usalama wa taifa na wasaidizi wao wote ndio wateuliwe na taasisi ya rais na mheshimiwa rais. Lakini ukitaka kuwatoa, ukitaka kumuondoa kazini, kuwe na utaratibu fulani wa kumuondoa, ili kwamba tusije kuwa tunapoteza watu wazuri ambao wamejaribu kushauri mambo fulani ya kuilinda nchi yetu ambayo yana maslahi kwa wanasiasa, halafu tukapoteza watu. Nikupe mfano mzuri. Kwa mfano CAG. CAG huwa anatoa siku zote madudu ya matumizi mabaya ya fedha za serikali. Angekuwa CAG anaondolewa siku hiyo hiyo, tusingekuwa tunaona madudu tunayoyaona leo. Lakini CAG haondolewi hivi hivi. Ndio maana CAG anaweza akatoa chochote sawasawa na taaluma zake na ethics zake, na haathiriki na ripoti yake. Ripoti ya CAG kila mwaka inapiga, kila mwaka inapiga, lakini kwa sababu ya mazingira ambayo CAG anayo hawezi kuondolewa. Ndio maana CAG anatufanyia kazi vizuri. Majaji kwa mfano, majaji na wao wako independent. Huwezi, pamoja na kwamba jaji anateuliwa na taasisi ya rais, lakini utaratibu wake wa kumtoa umefanywa kuwa mgumu sana, ili kwamba asije akahukumu jambo fulani alafu kamtoa kesho yake. Hata kwa wakuu wa vyombo napendekeza iwe hivyo hivyo, uwepo utaratibu ambao wakuu wa vyombo wanapotaka kutolewa kwenye nafasi zao pawe na ugumu fulani, wasije wakawa wanatoka kwenye nafasi zao kwa sababu ya maslahi fulani walioyalinda ya nchi yetu. Huo ndio ulikuwa ushauri wangu, na nashangaa ushauri huu ndio umefunga makanisa. Ndio maana unajiuliza sasa, ushauri huu umefungaje kanisa? Ushauri huu unaweza kushauri kitu kizuri ukafunga makanisa 2000. Unaweza kushauri ushauri mzuri wachungaji zaidi ya 2000 wakawa hawana kazi, maaskofu zaidi ya 32 wakawa hawana kazi, waumini zaidi ya milioni 3 na kitu, milioni 4 hawana kazi, hawana ibada. Kwa hiyo nikahisi kwamba watu hawajanielewa. Kwa hiyo nasisitiza tena, ili nchi yetu ilindwe salama, lazima Lazima, narudia tena, ni lazima. Ni ushauri ambao ni ushauri, lakini ushauri wa lazima ili nchi yetu ipone. Ni ushauri. Mtu asiseme leo Gwajima unasema lazima. Ni ushauri kwamba hawa wakuu wa vyombo walindwe salama. Ndio wateuliwe na Mheshimiwa Rais, lakini namna ya kuwatoa kuwe na utaratibu fulani. Isiwe tu mtu anateuliwa baada ya kesho hayupo, anateuliwa kesho hayupo, wataogopa. Hata wana mambo ambayo wangehitaji kushauri taasisi ya rais hawatashauri kwa sababu ya kupoteza maslahi yao. Hilo la kwanza nilishauri. La pili nilishauri kuboresha maslahi. Nilisema kwamba ni muhimu sana maslahi ya vijana wetu yaboreshwe. Vijana wetu namaanisha askari wetu wa majeshi yetu yote. Askari wa jeshi la wananchi najua wana maslahi mazuri, lakini maslahi mazuri zaidi ni jambo zuri. Askari wetu wa jeshi la polisi maslahi yao yaboreshwe. Najua pengine wana maslahi mazuri, lakini mazuri zaidi zaidi hakuna ubaya. Askari wetu wa jeshi la magereza maslahi yao, mishahara yao iboreshwe. Kama iko mizuri kuwa mizuri zaidi zaidi hakuna ubaya. Askari wetu wa uhamiaji wote waboreshewe maslahi yao. Vijana wetu wa idara ya usalama TIS waboreshewe maslahi yao na mapato yao. Ukifanya hayo mambo tayari utakuwa umeunda timu nzuri. Ile timu ya wakuu wa vyombo vya dola na wasaidizi wao watakuwa wamelindwa. Vijana wao wanaofanya kazi nao kwa maana ya wanajeshi wote wamepewa maslahi mazuri sana. Polisi wote wamepewa maslahi mazuri sana, wana nyumba nzuri za kukaa. Jeshi la magereza, askari wote wana maslahi mazuri sana. Uhamiaji, askari wetu wote wana maslahi mazuri. Idara ya usalama, vijana wetu wana maslahi mazuri sana kwa maana ya mishahara yao na marupurupu mengine. Sasa hapo mtu anasema, Gwajima, wewe unashauri hawa askari wetu wa majeshi yote kwa maana ya jeshi la wananchi, jeshi la polisi, jeshi la magereza, uhamiaji na idara ya usalama waboreshewe maslahi, fedha yenyewe itatoka wapi? Nchi yenyewe uchumi wetu sio mkubwa kama vile unavyofikiri. Mimi nataka kuambia, ukitaka nchi yoyote ifanikiwe duniani inaanza na vyombo vya dola imara. Narudia tena, unakumbuka vizuri wakati wa Marshall Plan, baada ya vita vya pili vya dunia, nchi za Ulaya zilifilisika kabisa, zimefilisika. Nchi za Ulaya zote zilikuwa magofu, zimepigwa na vita ya kwanza ya dunia. Lakini kwa sababu Marekani vita ya kwanza ya dunia haikupigana kwenye ardhi yake, alikuwepo kiongozi mmoja ambaye akaleta plan, waziri wa mambo ya nchi za nje, ambaye akaleta plan kwamba nchi za Ulaya zote ambazo zimeathirika na vita zisaidiwe kifedha. Zikasaidiwa nchi zote za Ulaya. Lakini angalia vizuri kwenye hiyo Marshall Plan, wakasema 5% ya fedha yote iingie kwenye mambo ya usalama. Kwa kila nchi iliyosaidiwa 5% of the money ikaingia kwenye kuunda vyombo vya usalama. Ukiwa na vyombo vya usalama imara, nchi zote ziko vizuri leo. Ujerumani, Uingereza, wote walioathirika na vita walishatoka. Na nchi zozote ambazo hazikuingia kwenye Marshall Plan bado zipo, lakini zinachechemea chechemea. Lakini nchi zilizoingia kwenye Marshall Plan zikafaulu. Vyombo vya dola imara na semi autonomy. Narudia tena semi autonomy kwa maana kwamba vinajitegemea fulani. Havijitegemei kwa 100%, lakini vina uwezo wa kuchuja mambo, kudigest mambo, kuclassify mambo na vikatoa uamuzi wa kitaaluma kwamba sisi bwana wanajeshi kitaaluma ni 1 2 3. Sisi bwana wanajeshi, sisi polisi kitaaluma ni 1 2 3. Sisi magereza sisi ni 1 2 3. Uhamiaji, sisi idara ya usalama kitaaluma tunafanya hivi bila interference ya wanasiasa. Sasa kwa hiyo nikasema ni muhimu sana vijana wanajeshi, jeshi la polisi, magereza, uhamiaji na wanajeshi wetu walipwe vizuri. Kiwalipa vizuri unafaulu. Sasa mtu anasema bwana, Gwajima watalipwaje vizuri na wewe unajua kabisa uchumi wa nchi yetu ni mdogo. Nikawapa mawazo. Very simple. Kwa mfano, jeshi la wananchi, sisi Tanzania ni nchi inayoendelea. Tuna bajeti za ujenzi. Kwa mfano jeshi la wananchi, Likawa na makampuni ya ujenzi kama vile ilivyo Suma leo, Suma JKT, lakini tukapanua zaidi ya hapo. Jeshi la Wananchi likawa na wing ya kampuni ya ujenzi wa barabara, kampuni ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, lakini ya ujenzi wa barabara. Maana yake kazi zote za ujenzi ambazo zinapatikana katika nchi zinapewa hiyo kampuni, pamoja na kampuni zingine za Kitanzania. Zikipewa kampuni, kwanza wanajeshi tutapata faida mbili. Faida ya kwanza, ule uwezo wao wa kumove kwa haraka. Jeshi ndiyo organ peke yake duniani ambalo huwa lina move kwa haraka na kwa amri. Namba mbili ni wazalendo. Unajua watu huwa wanachekesha wakati mwingine ukimuuliza kwamba hivi katika nchi mzalendo namba moja ni nani? Watu wengi kisiasa wanasema mzalendo namba moja ni Mheshimiwa Rais. Kisiasa ni Mheshimiwa Rais, lakini kihalisia sio. Mzalendo namba moja kwenye nchi kihalisia ni wanajeshi, kwa sababu wao wanatoa uhai kwa ajili ya nchi yao. Sisi wanasiasa si wazalendo namba moja, ni wazalendo namba moja kisiasa tu, lakini mwanajeshi anakwenda vitani ama afe ama aishi kutetea nchi yetu, kutetea watu wake, na mshahara wake ule ule. Someone willing to die for our country, huyo ndio mzalendo namba moja. Kwa hiyo polisi ndio wazalendo namba moja ambao wanatoka wenyewe usiku kupambana na majambazi, anaweza kupigwa risasi akafa. Wazalendo namba moja wale. Jeshi la magereza ndio wazalendo namba moja, wanajitolea kulinda wahalifu, wanaweza kuumizwa, wanaweza kufa. Jeshi la uhamiaji pia na idara ya usalama wa taifa ni wazalendo namba moja. Kwa hiyo practically, kihalisia, ukiulizwa wazalendo namba moja ni askari wetu, kwa sababu they are willing to give their lives for their nations. Na ndio maana sisi Wakristo huwa tunasema kwamba hakuna upendo mkubwa kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Sisi wanasiasa unaitwa ndio Mheshimiwa Rais ni mzalendo namba moja, lakini itokee vita sasa, hawezi kwenda uwanja wa mapambano, waandishi wa habari, eti amekwenda kule ni mzalendo namba moja, hawezi, atakuwa mjini. Lakini wanajeshi, polisi wetu, magereza, uhamiaji, idara ya usalama wa taifa ni wazalendo namba moja katika nchi. Tukiwajali hawa, mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo kwanza faida utakayoipata ni hiyo kwamba ni wazalendo, hautakuwa na wizi, hautakuwa na miradi kutokea imechelewa. Watajenga wanajeshi hizi barabara. Wakijenga barabara, mwisho wa mwaka watakuwa na dividend. Wanajeshi watagawana gawio la faida ya kampuni ya ujenzi wa barabara ya jeshi. Kila pesa itamwagia kwa mwanajeshi. Mwanajeshi atakuwa na pesa mfukoni, atakuwa na pesa kujumlisha uzalendo wake, anakuwa na uwezo wa kuwalindia nchi hasa. Hii itasaidia sana sana. Jambo hilo ni hivyo hivyo kwa polisi. Polisi wanaweza kuwa na kampuni ya umeme. Tunatumia fedha ya kutosha kwa ajili ya kujenga umeme, na wenyewe pia vile vile wakawa wanajenga sio lazima polisi wenyewe wa mafundi umeme. Polisi wanaweza kuajiri watu wenye uwezo wa kuhandle mambo ya umeme, kukawa na makampuni makubwa chini ya polisi, lakini ya kutengeneza umeme. Tenda zote za umeme katika nchi, kujenga mabwawa, wanapewa polisi. Wakipewa polisi, at the end of the day, mwisho wa mwaka polisi wote wanakuwa na dividend. Pesa yote ambayo tumeitumia kwa ajili ya ujenzi wa nchi, kujenga barabara, kujenga miundombinu ya umeme, itabaki kwa jeshi la wananchi, itabaki kwa polisi wetu. Polisi wetu leo wanapigwa na vumbi barabarani mle, hawana hela mfukoni. Kwa hiyo ingesaidia sana. Lakini unaweza kuona kwa mfano jeshi la magereza, unaweza kuamua kuwe na kampuni ya plumbing, mambo ya maji, tenda zote za mambo ya maji wakapewa magereza, na wenyewe wakawa na kampuni inayoshughulika na mambo ya maji. Kama nilivyowaambia, Tanzania shida yetu ya maji sio chanzo cha maji. Shida yetu ya maji ni namna ya kuyasambaza haya maji. Tuna vyanzo vya maji vingi. Nilishauri mimi nilipokuwa bungeni kwamba shida yetu sisi hasa ni hatuna grid ya taifa ya maji. Tunatakiwa tuwe na grid ya taifa ya maji ili maji yaende vizuri. Na kwa mfano magereza wamekuwa na kampuni yao kubwa ya mambo ya maji, wamechukua tenda za maji. Fedha itabaki ndani ya jeshi la magereza, na mwisho wa mwaka watagawana dividend.
Alafu magereza watakuwa na pesa, lakini bado uhamiaji nao watakuwa na jambo lingine. Inaweza kuwa shughuli zingine za upimaji wa ardhi, yani kila idara iwe na makampuni. Sasa serikali inapotoa kazi inawapa hawa, automatically utajikuta vyombo vya dola, vijana wetu, vijana wa idara ya usalama wana pesa mfukoni. Nataka niwaambie watu jambo. Usione nchi iko salama inalindwa usiku na vijana ambao hawalali, na hata huwezi kuwaona ili waambie asante. Usione nchi iko salama, kuna watu hawalali, wanalinda usiku na mchana kwa sababu ya uzalendo wao. Kwa hiyo ili tukomeshe vitendo hivi, utaona sasa jeshi la wananchi kwa maana ya TPDF, kwanza wakuu wao wamelindwa, hawaondolewi hovyo hovyo. Askari wao wanalipwa vizuri. Jeshi la polisi wakuu wao wamelindwa, hawatolewi hovyo hovyo, na wanajeshi wao, askari wao wanalipwa vizuri. Jeshi la magereza wakuu wao wa vyombo na wasaidizi wao wamelindwa vizuri, na wanajeshi wao wana mishahara mizuri. Uhamiaji utaona wakuu wao nao wamelindwa na askari wao wana mishahara mizuri. Idara ya usalama wa taifa wakuu wao wamelindwa na vijana wa idara ya usalama wanalipwa vizuri, kwa sababu kuna kampuni ziko chini ya idara ya usalama wa taifa zinafanya kazi. Hapo sasa likitokea jambo lolote, ama utekaji ama kukiukwa kwa haki zozote za binadamu katika nchi, vyombo vitasema hapana. Kwa mfano, nawaambia watu mara nyingi, kwa mfano tumesema, nilipokuwa bungeni mimi nimesukuma sana kuhusu maono ya taifa. Nisema kwamba nchi lazima iwe na maono. Hakuna nchi ambayo imeendelea kwa awamu 4, 5, 6, 7. Nchi huwa zinaendelea zinapokuwa na maono ya maendeleo ya muda mrefu, long term plan. Na mimi nilipokuwa bungeni kwenye wakati wangu wa ubunge, nimesukuma kabisa kwa nguvu zangu zote kuhusu maono na agenda ya taifa. Nikawa namuuliza siku moja rafiki yangu Kitila Mkumbo ambaye alikuwa ni waziri mwenye dhamana. Nikamuuliza Kitila, sasa ndiyo tunaanza maono ya taifa, ikitokea kiongozi amekuja madarakani, rais wa awamu ya 8 au ya 9 au ya 10 ameingia madarakani, hataki kuyafuata hayo maono. Mmeweka sawa maono, mtafanya hivi, hataki kuyafuata, mtafanyaje? Mtamfanyaje? Nikawa namtania namwambia kwamba wewe unaweza kumuuliza mheshimiwa rais kwamba kwa nini umetoka kwenye maono? Huwezi, hata mimi siwezi. Sasa pamoja na kutengeneza maono, mnayalindaje haya maono? Akaniambia, bwana, tunayalinda kwa sababu safari hii maono yatakapokamilika tutayaleta bungeni ili yapitishwe bungeni yawe sheria. Kwa hiyo mtu asipoyafuata atakuwa amevunja sheria ya nchi. Nikamwambia sheria ngapi zinavunjwa? Sheria nyingi zinavunjwa na watu. Na wewe huwezi kumuuliza mkubwa kwamba umevunja sheria, lakini tungekuwa na vyombo hivi imara sasa. Hivi vyombo kwa maana ya jeshi la wananchi, jeshi la polisi, jeshi la magereza, uhamiaji, idara ya usalama, vyombo hivi kwa pamoja na wakuu wake vingekuwa ndio walinzi wa maono ya taifa letu. Kwanza wana semi autonomy, kwa maana wana independence fulani. Cha pili, wana malipo mazuri, wanalipwa vizuri. Narudia tena nilichosema, huwezi kumkabidhi paka lita 1 ya maziwa akulindie na ukayakuta maziwa yote yapo na yeye ana njaa. Utakuta amekunywa maziwa, na ukimuuliza kwa nini ulikunywa, atakwambia bosi, sio sababu la nilikosa uadilifu, nilikuwa na njaa, nimekunywa maziwa ili nibaki lindoni. Kwa hiyo nashauri tena hili jambo, na washauri viongozi wote lifanyiwe kazi. Hii ndio jambo pekee lina uwezo wa kutulindia nchi yetu, ili kwamba wakuu wa vyombo vyetu vya dola na wasaidizi wao wasiathirike na maamuzi walioyatoa kwa sababu ya wanasiasa wanaokuja na kuingia. Jambo lingine ambalo nilishauri, nilisema kwamba ikitokea mwanasiasa mmoja ndio beneficiary ananufaika na mambo haya, utamdhibiti vipi? Nikasema vyombo hivi vikiwa imara na madhubuti anaweza kudhibitiwa vizuri. Lakini mimi sasa nimeshauri haya yote kwa namna ya uzuri, kanisa likafungwa. Hasa unakuwa unajiuliza, hasa kanisa limefungwaje kwa sababu haya? Lakini mimi nataka kusema na mtu yeyote kuhusu utekaji, mimi simwogopi mtu. Siogopi asubuhi, siogopi jioni, siogopi mchana. Kuhusu utekaji siogopi mtu.
Hata kama ungefunga makanisa kwa miaka 100 kuhusu utekaji, stop abductions and disappearances of persons. About abduction I don't swallow. No matter how long it take, siwezi kuacha kuzungumza kama watu wanaendelea kutekwa. Hiyo siwezi kuacha. Nataka mtu ajue nipo na nitaendelea kuwepo sana. Na nipo CCM. Unajua kuna watu wengine ukizungumza wanasema anataka kuhama CCM, anataka kuhamia Chauma, anataka kuhamia Chadema. Nipo CCM na nipo kwa kufika CCM. Humu humu ndani ya CCM tutabanana humu humu ndani. Hakuna kutekana, hakuna kuumizana, na tuisimamie serikali ifanye yale mambo ambayo yanatakiwa kufanya. Sijasema kwamba CCM ndio inateka. Vizuri nieleweke, sijasema CCM inataka, lakini CCM ndio chama chetu kilicho madarakani. Na ndio maana nimesema madhumuni na malengo ya Chama cha Mapinduzi. Jambo lingine ambalo ningeomba kushauri leo, nataka kushauri kuhusu no reform no election. Ni muhimu sana nishauri. Mimi nataka ni declare interest kama nilivyosema. Leo naongea kama mwananchi pia. Nazungumza kama mwananchi wa Tanzania, lakini pia mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa. Nina uwezo wa kushauri pia. Liko jambo moja ambalo nataka nilishauri kwa nguvu zangu zote. Tunafahamu hii haifichiki kwamba vyama vyetu vikubwa hapa Tanzania, tuna Chama cha Mapinduzi ambacho ndio chama changu mimi natokea, na iko chini ya mwenyekiti wetu mama yangu na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Chama cha pili ni Chadema, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ambacho na chenyewe kina mambo yao na vyama vingine ACT, Chauma na wengine. Mnajua vema kwamba Chama cha Demokrasia Chadema wamesema hawaingii kwenye chaguzi mpaka tufanye reform. Narudia tena, hawaingii kwenye uchaguzi mpaka tufanye reform. Na modality yao wanayoisema, wanasema watazuia uchaguzi. Nataka nitoe ushauri. Hii natoa ushauri kwa unyenyekevu sana. Ni kweli sisi Chama cha Mapinduzi tunaweza kuamua kuendelea na uchaguzi na tukafanya uchaguzi na tukashinda. Lakini kushinda uchaguzi si jambo kubwa sana. Kuitawala nchi ambayo imemeguka meguka kwa sababu ya makovu ya uchaguzi ndiyo jambo kubwa zaidi. I say again, kushinda uchaguzi ni jambo jepesi, it is easy, ni jambo gumu jepesi. Lakini kuitawala nchi na kuiletea maendeleo iliyomeguka meguka kutokana na makovu na majeraha ya kiuchaguzi ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo sisi kama CCM tunaweza kuamua hivi, bwana, tuendelee. Tutaendelea na tutashinda. Lakini hebu jaribu kuwaza, tangu siku unapoapishwa kuna watu wanaendelea kukupinga mpaka utakapomaliza miaka yako 5. Naomba ujiulize hivyo. Yaani kuna watu hawakuingia kwenye uchaguzi, hawakushiriki uchaguzi, hawakutambui pengine, nasema hivyo, natoa mfano, hawakutambui pengine. Sasa wanaanza kukupinga tangu siku unapoapishwa mpaka siku utakapotoka miaka 5. Maendeleo yenyewe utayaletaje? Utapata crisis na international community, na ndani ya nchi utapata matatizo. Tutashindwa kwenda kwa kasi kwa maendeleo yetu kama tunavyotakiwa, na itakuwa si vizuri. Kwa mimi nashauri kwamba Chama cha Mapinduzi kina wanachama zaidi ya milioni 10 na kitu. Hatuhitaji kuogopa. Tuamue kuwaruhusu hawa wa Chadema kuwapa minimal reform. Si wanataka reform? Tujaribu kuona reform ambayo inaweza kuwa affordable kwa sasa hivi. Ni reform gani? Tuwape a minimal reform. Tuwape reform. Haichukui muda. Tuwape reform wanayotaka, tuingie nayo kwenye uchaguzi. Kwani wewe hufahamu kwamba Chama cha Mapinduzi kina wanachama zaidi ya milioni 10 na kitu ambao wapo tayari? Na ni kwa nini tuingie kwenye mchezo alafu tunayecheza naye hayumo? Ni sawa na kuingia kwenye mechi, huku kuna Simba, huko kunatakiwa iwepo Yanga. Sasa Yanga haipo. Sisi Simba tunacheza wenyewe, tunapiga, tunasema go. Simba tunacheza wenyewe, tunapiga go. Si mechi. Kwa hiyo mimi nashauri sana, Badala ya kuendelea na no reform no election, naomba Chama cha Mapinduzi awepo mtu mwenye kutafakari. Mimi kama mwanachama wa CCM nasema sasa, na kama mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM, kama mimi siseme kama kikao cha halmashauri kuu ya CCM. Kikao cha halmashauri kuu ya CCM kinaamua mambo kama vikao. Nasema kama mimi an individual, kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia Mtanzania, nashauri sana tungeamua kukubali kufanya hiyo reform, tuwape reform. Najua shughuli za bunge zimeshasitishwa, lakini uhai wa bunge ungali bado upo, nafikiri mpaka tarehe 3 mwezi wa 8 kama sikosei. Itafute wiki 2 au wiki 3 hapo, itengenezwe reform ambazo wanazihitaji, hata kama sio zote. Kuwe na reform chache zenye kuwafanya waingie kwenye uchaguzi. Narudia tena, tutafute reform chache zenye kuwafanya waingie kwenye uchaguzi, halafu waingie tuwapige. Reforms zimefanyika, wameingia, tunawapiga. Siku zote unapowaza kuhusu ushindi wa kisiasa kwenye smart power, unawaza ushindi wa kisiasa, waza pia ushinde kwa namna ambayo utakuwa na urahisi wa kutawala nchi ili kuwaletea watu maendeleo. Usiwaze kushinda tu, alafu baada ya kushinda hauwazi kuhusu nchi itakuwaje, watu watakuwa wamegawanyika. Polisi hawa hawa, vyombo vya dola hivi hivi, nataka kuambia vyombo vya dola tena, tukiingia kwenye uchaguzi tukafanya wakati wengine hawamo, ninyi tena vyombo vya dola tena mtapata kazi tena, sio sisi wanasiasa. Mtapata kazi kukimbizana na watu. Leo wameandamana huku umewapiga, kesho wameandamana umewapiga, mtakuwa hamlali tena. Sasa kwa nini vyombo vya dola viache kulala? Kwa nini vyombo vya dola viwe na kazi ya miaka 5 ya kukimbizana na watu ambao hawakuingia kwenye uchaguzi kwa sababu ya reform chache ambazo tungezifanya? Mimi nashauri sana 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 sana, mtu yoyote anayeipenda nchi, kuna mapenzi kwa chama chako, kuna mapenzi kwa nchi. Nchi inaanza kwanza, vyama na mambo mengine yanafuata. We don't want after election we have a broken country kwamba hatuwezi hata kusalimiana. Ningependa sana baada ya uchaguzi tuwe na nchi iliyo pamoja, ili rais aliye madarakani awe na uwezo wa kutuletea maendeleo yetu. Kwa hiyo naomba sana Chama cha Mapinduzi pamoja na serikali yetu kwamba mtafute namna tufanye reform. Mimi I don't see the reason kwa nini tusifanye reform. Tufanye namna ambayo wanalalamikia nini? Je, wanalalamikia tume huru eneo gani? Wanalalamikia nini? Tufanye angalau minimum, hata ile reform za kawaida sana, tufanye reform na wao waingie, wawemo, tuwachape. Simple. Mimi nashauri sana, itatusaidia sana kama nchi, na baadaye utaona nchi imekaa kwa pamoja na imekaa vizuri zaidi. Kwa hiyo nashauri mimi kama Gwajima na kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, tuwape reform. Hatujachelewa. Hata kama tukiamua kuamua, uhai wa bunge bado haujaisha. Hata kama uhai wa bunge imebaki siku chache, lakini we still have time. Kama wakiitwa mkajadiliana nao wanataka reform gani, halafu mkadetermine minimum, yani reform ya aina fulani mkawapa, wakaingia kwenye uchaguzi, ingekuwa vizuri sana. Wangeingia kwenye uchaguzi, tungeshindana kwenye uchaguzi, na baadaye ingekuwa rahisi sana kwa viongozi wetu walioingia madarakani kuweza kuiongoza nchi na kuiletea maendeleo. Na mimi huwa natoa ushauri. Sasa sijui hapa kwenye swala hii nimeshauri kuwe na reform, ni kitu gani kingine kitafungwa tena baada ya hapa? Kwa sababu nimeshauri kwamba watu wastekwe, makanisa yamefungwa. Leo nimeshauri ni vizuri tuwe na reform ili tuingie kwenye uchaguzi nchi ikiwa pamoja. Sasa sijajua nini kitafungwa tena zaidi hapa, lakini nasisitiza sana, kuna watu ambao maneno yao, fikra zao, mipango yao, ushauri wao kwa ajili ya matumbo yao, na kuna watu ambao maneno yao, agenda zao, ushauri wao ni kwa ajili ya kuijenga nchi. Wote hawa wanaojenga nchi tuko pamoja nao. Na mimi narudia tena kusema kuhusu utekaji na abductions and disappearances of persons, Sitaacha kuzungumza mpaka mwisho, mpaka ile tabia ya watu kupotea, kuonekana wametupwa iache katika nchi yetu ya Tanzania. Na nitafanya hivyo kama Gwajima, kama mtumishi wa Mungu, na nitaendelea kufanya hivyo. Nashukuru sana waandishi wa habari kwa leo. Mungu awabariki. Nitarudi tena baadaye, nitarudi na kurudi tena baadaye mpaka tuhakikishe kabisa utekaji, abductions and disappearances of persons in our country zimeacha. Lakini pia wakati namalizia, kuna jambo moja ambalo naliwaza nizungumze hapa, kwa sababu bahati mbaya sana ukiwa unazungumza kuhusu kuwalinda vyombo vya dola, wakuu wa vyombo vya dola walindwe, changamoto yake ni nani atakayechukua hatua hizo? Kwa sababu vyombo vya dola wenyewe hawawezi wakachukua hatua ya kusema jamani, sisi ndio vyombo vya dola, aliyoyasema Askofu Gwajima yafanyieni kazi, hawezi wakajisemea. Wanasiasa na wao ndio wananufaika na kuvitumia vyombo vya dola, na wao hawezi wakasema. Kwa hiyo mimi nazungumza hivi ili angalau apatikane mtu mmoja mwenye ufahamu mzuri, mwenye akili timamu, anayeipenda nchi, awaze kwamba Bwana, ili tuwe na nchi salama sisi na vizazi vyetu na watoto watoto wetu, lazima wakuu wa vyombo vya dola walindwe ili na wao watulindie nchi yetu, wasije wakaathirika na mashauri mazuri walioyashauri ya kuilinda nchi yetu, kumbe wamekandamiza maslahi ya wanasiasa waliowateua. Ni muhimu kweli kweli. Kwa hiyo wao hawezi wakajisemea, kama alivyosema Shakespeare. Shakespeare alisema moto hauwezi kuota joto lake, wala mti hauwezi kukaa chini ya kivuli chake. Na alisema mto hauwezi kunywa maji yake wenyewe, lazima apatikane mtu mwingine mwenye uwezo wa kuwasemea hawa. Na ndio maana nimekuwa nikisema again and again, na nitaendelea kusema mambo mawili: wakuu wa vyombo vya dola na wasaidizi wao walindwe, wasitolewe hovyo hovyo. Wanajeshi wetu wote, jeshi la wananchi, jeshi la polisi, idara ya usalama wa taifa, magereza, uhamiaji, wanajeshi walipwe vizuri kwa namna ambayo nimesema, wataweza kutulindia nchi yetu na kuiweka nchi yetu salama kabisa, na tunaamini Mungu atusaidia kwa namna hiyo. Naomba leo niishie hapo. Sitaongea mambo ya kanisa kufungwa, limefungwaje na imekuwaje. Najua hayo ni matokeo ya tatizo. Agenda yangu ni hii kwamba ijengwe nchi na ijengwe sawa sawa. Asanteni sana, nawashukuru sana. Labda kama kuna mtu yote ana swali lolote, nyie kama waandishi wa habari mnaweza kuwa mna swali lolote. Kama hakuna swali basi nawashukuruni sana na nitarudi tena. Mungu awabariki. Asanteni sana.